Karibu sana ndani ya Darajani 1905, podcast yako ya kwanza ya Chelsea kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Mimi ni Mr. Darajani, nipo na mchambuzi ni Amani Mustafa. Kwa pamoja tunaenda kuchambua mechi ambayo imetoka kumalizika muda mchache uliopita kati ya Chelsea dhidi ya Fulham katika dimba la Stamford Bridge, mchezo wetu wa pili wa msimu huu, ambapo tumepata ni ushindi wa magoli 2-0. Magoli ni yakifungwa na Joao Pedro akipokea pass kutoka kwa Enzo Fernandez ambayo nilikuwa ni pasi ya kichwa, yani ni pasi ya kona, na Joao Pedro ni akamalizia kwa kichwa. Goli la pili akifunga tena Enzo Fernandez kwa mkwaju wa penalty na kupata ushindi huu ambao unatufanya tufikishe alama 7 ambazo kwa sasa mpaka ni msimamo jinsi ulivyo tunaongoza ligi tukiwa na alama 7 mara baada ya mechi 3 zilizochezwa. Tukishinda 2 na kutoa sare mechi 1, magoli tukifunga magoli 7, tukifunga goli 1 na tukiwa tuna tofauti ya magoli 6. Asante sana. Na naungana na Aman Mustafa kuweza kuangazia ni mchezo huu ambao ni umemalizika muda mchache uliopita. Aman, dakika 90 tumeziona, dakika 90 tumezishuhudia. Umeutazama vipi ni mchezo wote kwa ujumla? Karibu.
Asante sana Mr. Darajani. Kwenye game ya leo kati ya Chelsea na Fulham, kwa namna nilivyoitazama, kwanza kabisa tumeshinda, hongera kwa timu, lakini kidogo kulikuwa kuna vitu vingi sana vya kuvichukua. Kitendo cha kukosekana kwa Cole Palmer kinaonyesha kwa kiwango kikubwa sana ni namna gani tuna struggle zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Kwenye mechi ya leo ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza hatukuwa na performance nzuri kabisa, na ilikuwa inasababishwa na nini? Ilikuwa inasababishwa na kiungo ambacho kilikuwa ni kama kimekatika kwa Enzo Fernandez hakuwa na kipindi kizuri zaidi, hata kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ni kipindi ambacho kilikuwa ovyo sana kwa Enzo Fernandez na ikupelekea Fulham kuweza kucheza mpira vizuri na pengine kutudhibiti. Walipotuzidi hawa jamani, kwamba waliweza kumanage position zote ambazo tulikuwa wachezaji wetu walikuwa wanajaribu kumove. Ukiangalia kwa Estevao ambaye alikuwa anaingia kwenye namba 10 akiwa na Joao Pedro, walikuwa wanadhibitiwa vizuri na mabeki watatu wale wa nyuma, Calvin Bassey pamoja na Anderson. Kwa hiyo ilikuwa hakuna nafasi ambazo zinaweza kufunguka, na Fulham waliweza kufanya safu yao kuanzia ile mistari yao mitatu yote very compact ili kutokuruhusu kiungo cha Chelsea kuweza kupenyeza katikati. Kushuka kwa performance ya Enzo kunafanya mara nyingi sana tunakuwa na struggle, na hii pia inaongeza pressure kubwa kwa Caicedo, na mpaka tukashuhudia kapata kadi ya njano kwa sababu alikuwa na cover position kubwa sana ya uwanja, kwa sababu muda mwingi Enzo Fernandez kama alikuwa slow kwenye kufanya transition, lakini pia slow sana kwenye kufanya build up wachezaji, lakini pia backline ilikuwa ni kama haijatulia. Hata goli lililofungwa ambalo lilikuja kukataliwa na VAR, unaweza ukaona namna gani ambapo tuna sheki kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kwenye kiungo ni kama kwa namna fulani hivi kinakuwa hakina kama hizi tengeneza, tunakuwa tuna struggle sana pia kwa upande ambayo ilikuwa imefanyika kuja kocha kwa mtindo fulani hivi alikuwa ameboronga kufanya sababu ya Tyrique George kwa wakati ule.
Naona
Ukiangalia aina ya timu tunayokutana na fiziki walionayo na mchezaji ambaye hajacheza game nyingi na fulani hivi nilianza kupata mashaka, lakini kuweza kupata goli ya kwanza na kipindi kupata goli la pili, muundo wa wale jamaa ulivyobadilika, basi ndio tukaanza kuona nafasi zinafunguka. Lakini overall ukiangalia vizuri ni kwamba ni game fulani ambayo tuliweza kumaintain kwamba wanasemaga class is permanent tu, lakini ni game ambayo hatujacheza vizuri kama game ya West Ham. Overall hayo ndio alikuwa matatizo madogo madogo, kuanzia kwenye kiungo kunakuwa hakuna partner nzuri pale ya kiungo ambayo tunategemea kuiona sisi viungo wa timu hizi, kunakuwa lazima siku zote kunakuwa kuna kama shaking fulani kwa inatuweka na kwa watu washafika goli
Amani,
chobaki
naona sikupati vizuri, unakatika katika sana. Kuna pointi nyingi tunazikosa, kuna madini mengi tunashindwa kuyapata hapo kwa sababu mtandao wako ni kama vile haupo sawa. Imidiwe Kabuje,
hapo.
Nakupata.
karibu sana. Bila shaka mechi umepata nafasi kuitazama na umeona kile ambacho tumekifanya kwa dakika 90. Karibu kwa mtazamo wako.
Mimi nimeona baadhi ya vitu ambavyo Tume improve, lakini kama timu pia tuna nafasi zibadilisha, lakini kwenye mchezo wa leo baadhi ya maswali ambayo tulikuwa tunaulizwa hasa dakika 30, 40, 45 za kwanza, ambapo kiukweli zilikuwa ni dakika ngumu sana kwa sababu ya overload ambayo.
Naona kuna changamoto ambayo ninafanya siwapati vizuri. Naona kuna changamoto ambayo nafikiri ni issue ya mtandao.
Hapo vipi, unanipata sasa hivi?
Nakupata. Yeah.
So nilichokuwa ninasema ni kwamba kwa namna ambavyo wale jamaa walivyokuwa compact ndo kigezo kikubwa cha sisi kutokuweza kupata nafasi, lakini kiungo chetu kukatika katika kwa Enzo Fernandez na Moi Caicedo ilikuwa inapelekea mistari yetu kuwa mbalimbali, wachezaji kuwa mbalimbali, lakini mistari yetu ya katikati ile kati nyuma kufunguka na Fulham inakuwa rahisi zaidi kwa wachezaji wao kuweza kufika kwa haraka zaidi kwenye boksi letu. Kwa hiyo hizo ni some key details ambazo kocha kwa namna moja ama nyingine anahitaji kufiksi au anahitaji kuongeza mchezaji extra ambaye atamfanya Enzo awe free zaidi kwenye kucheza, ili Moi na huyo mchezaji mwingine atakayeongezeka waweze kulikava dimba vizuri. Lakini tukija kwenye performance nzima ya wachezaji, wachezaji wamefanya vizuri. Joao Pedro anazidi kuonyesha ni kwa namna gani ni mchezaji bora na ni kwa nini Chelsea walilipa kile kiasi cha pesa. Lakini licha ya Enzo kuwa na performance mbovu, goli moja pamoja na assist sio kitu, nadhani ndio kiungo ambaye kwa sasa hivi Uingereza na ligi zote tano anaongoza kwa kushiriki kwenye magoli mengi. Kwa hiyo kwa overall performance ilikuwa ya kawaida. Cha msingi tumepata ushindi, lakini tu kwa hizi siku mbili tatu nilikuwa natamani sana ningeona either kama bodi ingefikiria walau kuongeza central defender mmoja mzuri zaidi, ataweza kuongeza kitu kwenye backline yetu. Tucheki sana backline yetu kwa aina ya wachezaji ambao tunao, kina Tosin ni wazuri sana kwenye kufanya build up, lakini sio mabeki wazuri sana pale tukiwa tunashambuliwa, tofauti na Trevor Chalobah anavyokuwa tukiwa tunashambuliwa. Kwa hiyo natamani kitu kinaongezeka pale nyuma ili timu yetu iweze kuwa katika hali nzuri kwenye huu msimu unavyoenda mbele. Lakini overall naweza nikasema tu performance ilikuwa nzuri sana. Estevao anaonyesha kiwango kizuri sana, akiendelea kupewa hizi dakika basi kuna kitu kikubwa zaidi tutaweza kukiona hapo mbele kadri siku zinavyozidi kwenda.
Kwenye session niliyopita, kama nitakuwa sahihi ni ama ni Mustafa au kuwepo, lakini moja kati ya maswali ambayo niliuliza ni juu ya kiwango kinachoonyeshwa na Enzo Fernandez. Ni kweli kwamba haonyeshi kile kiwango na anachotakiwa kukionyesha, au ndio majukumu anayotakiwa ni kuyatimiza ndo anatimiza kwa njia hiyo?
Kwangu mimi naweza nikasema ni kwamba haonyeshi kile kiwango anacho wengi wanachotegemea kukiona kutoka kwa Enzo. Enzo yule wa World Cup na Enzo huyu anayocheza sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Na kitu kikubwa zaidi nadhani kwa kocha kinachompa pia wakati mgumu kusema anamdrop Enzo ni kwa sababu hatuna aina sana ya mchezaji ambaye mwenye profile sawa na Enzo. Japokuwa tumekuwa tuna Andre, lakini Andre amekuja juzi tu. Anahitaji muda mwingi wa kuadapt walau msimu mmoja au miwili. Ndio pale sasa tunaweza tukasema moja kwa moja kwamba kocha anaweza akamdrop Enzo Fernandez ili aweze kufanyeje, aweze kuchengine. Lakini kwa uhalisia ni kwamba Enzo Fernandez haonyeshi kile kiwango ambacho tunakitegemea, na siku zote huwa akionyesha huwa lazima tunakuwa tuna top game. Mfano kwenye game ya West Ham alikuwa na performance bora sana na ilitufanya ikawa easy ku break lines kwenye hizi timu zingine na kuweza kufunga magoli. Ni kwa sababu Enzo ana uwezo, ameonyesha performance nzuri, na akiwa na performance mbovu ndo kama hivi timu ina struggle, hakuna uchezeshaji. Kwa kiuhalisia ni yes, sasa hivi Enzo Fernandez hana kile kiwango ambacho wengi tunategemea kumuona. Ni mchezaji ambaye anayepanda na kushuka kwa mechi after mechi. Sasa nadhani kocha aangalie namna nzuri ya kuongea naye au aangalie namna nzuri ya kuendelea kumintroduce zaidi Andre Santos. Japokuwa tunajua kwa Enzo Fernandez ni mchezaji ambaye alivunja rekodi ya usajili. Kwa hiyo ni pressure nyingine ambayo pia mwalimu anakuwa nayo ya kuona anawezaje kumdrop mchezaji wa kiasi hichi. Ni kama sasa hivi hawa nyumbu wa kumdrop tu Benjamin Sesko aliyosajiliwa kwa euro milioni 80 sijui 85, mpaka sasa hivi kocha akashaanza kusema hajui mpira kwa sababu amemdrop mchezaji ambaye amesajiliwa kwa hela nyingi afu amekuja kukaa bench. Kwa hiyo nadhani hiyo pressure pia inakuwa applied kwa Enzo Fernandez kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Tunapata ni ushindi katika mechi ya pili kati ya mechi tatu ambazo tumecheza ni mpaka sasa.
Na ni kama vile tumeshinda, lakini ni mechi zote ni kama ni mashabiki hawafurahishwi na kile ambacho wanakiona. Wengi ni wana mitazamo ni tofauti, yani wengi ni wanakosoa kwa namna ambavyo tunapopata ni ushindi na wanasema hatushindi kibingwa, ni hatuonyeshi ni ule ni ubora ambao tunastahili kuonyesha. Una mtazamo gani katika hili?
Ya, ni kweli, lakini kwangu mimi nikianza kuangalia kwenye msimu mmoja uliopita tulivyokuwepo na sasa hivi, naweza nikasema hii timu inahitaji walau madirisha mengine mawili hadi matatu kwa kocha Enzo Maresca ili kuweza kupata ile quality ya vitu vyote anavyovitaka. Lakini kuna vitu yes kweli vinakuwa vinaonekana kabisa kwamba vinahitaji mabadiliko ya haraka, lakini sielewi bodi inawaza nini. Lakini mechi tunavyoshinda ni kweli kabisa tunashinda, lakini performance inakuwa very very poor, na hii ni kwa sababu ya hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo bado vinahitaji kufanyiwa marekebisho, mfano beki za kati, goalkeeper, kwa sababu ndo hayo maeneo zaidi ambayo mpaka sasa hivi tunahitaji kurekebisha. Kwa hiyo naweza nikasema mechi hizi zote ukiondoa game ya West Ham tumeshinda kwa quality nzuri sana, lakini kwa namna tulivyokuwa nafikiwa ilikuwa ni very easy, ila kilichokuwa kinaturahisishia ni kwamba kiungo chetu siku hiyo ilikuwa vizuri na Enzo alikuwa kwenye performance nzuri, kwa hiyo ilikuwa ni easy kucheza na Moi. Kwa hiyo nadhani tuseme tu kwamba bado tunahitaji kuwa na subra ili haya mambo mengine yaendelee kurekebishwa taratibu, lakini ni kweli yes, hatushindi kwa ile namna kweli unasema ya kwamba leo hapa bwana mimi sina cha kulaumu timu, hakuna.
Na ni kama vile pia ni mbadala ni wa Moises Caicedo ni unakuwa ni mgumu pia kupatikana, kwa sababu kocha ni ametoka kusema jana kwamba Moises hakuwepo toka mechi ya West Ham, hakuwepo mazoezini. Ni amerejea jana ni Ijumaa na leo ni Jumamosi kwenye mchezo wa mapema kabisa yupo uwanjani. Hii nina tafsiri gani? Dario Essugo bado ni hajatosha kuingia kwenye mipango, na kwa kiwango ni anachokionyesha ni Moises Caicedo. Hatuoni ni hatari ni endapo nikitokea ni akaumia ni mbadala wake ni atapatikana kweli?
Kwa ninavyoona nadhani mwalimu pia yuko bado na pressure kubwa ya kusema anaanza kueasy wachezaji hawa ambao ndo muhimili wa timu kwa sasa, Enzo Fernandez, Moi Caicedo pamoja na Cole Palmer. Inahitaji muda sana kwa namna ya kuanza sasa kusema una drop kwa baadhi ya game. Anahitaji awe sure zaidi na hawa wachezaji wanaoingizwa. Ukiangalia Dario Essugo kwa performance yake aliyoonyesha, yes ni kiungo mzuri sana, lakini kwa sasa tunavyoongelea kuhusiana na Enzo, Moi, Cole Palmer au tayari ni world class player. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho yeye kwa kesi sasa anachokiona ni sio rahisi kusema tunamreplace kwa haraka sana Moi, labda apumzike kwenye mechi kama hizi, mfano hajafanya mazoezi na timu, ina maana alikuwa hayuko vizuri mpaka Ijumaa, lakini game hii ya leo kacheza dakika zote 90. Kwa hiyo nadhani kuna namna fulani ambayo pia yeye mwenyewe kocha anaona kwamba Moi akiwa yupo kwenye timu kuna baadhi ya maeneo na ile balance ambayo inapokuwa haipo, basi timu inaweza ika struggle zaidi. Kwa hiyo nadhani with time tutavyoenda hivi vitaratibu, the way anavyoendelea kuwa introduce kina Andre, kina Essugo wataanza kupata nafasi, lakini pia kina Estevao watazidi kucheza, kutafikia time tu wataanza kucheza mpaka dakika 90. Kwa hiyo nadhani tuendelee kumpa time ili hii pressure iendelee kushuka na tuone namna gani ambavyo anaweza akahandle sasa kuweza kufanya mabadiliko yale makubwa ambayo hata kama ni kwenye mechi za Premier League kama hivi, asiwe tu na mihimili ya hawa wachezaji watatu wakuu kwenye timu.
Sahihi. Himidiwe Kabuje, naona nimerejea ni mtandaoni. Umeutazama vipi ni mchezo wa leo?
Naam.
Karibu.
Nimebahatika kuutazama mchezo na ni mchezo mzuri kwa upande wa Chelsea. Ukitazama namna ambavyo tulianza mechi, tulianza taratibu sana na tulikuwa tunakosa mengi kwenye mchezo huu, na makosa hayo yalitokana na aina ya mpira ambao waliingia nao Fulham siku ya leo, hasa mfumo wao ambao waliingia nao. Ukiwatazama kwenye lineup ambayo waliingia nayo, kulikuwa na wachezaji wa tatu nyuma ambao walikuwa wameanza pamoja, lakini juu yao kulikuwa na wachezaji angalau wanne. Kwa maana hiyo, wakati wa kuzuia walikuwa wanazuia na wachezaji takribani saba. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwafungua, kitu ambacho kilitakiwa wachezaji wa eneo la chini ambao ni Enzo Fernandez, Moi Caicedo, wawe na kazi ngumu sana ya kuanza namna ya kuivuka pressing ya timu pinzani ambayo ni Fulham kwa siku ya leo, na namna
Imidiwe, naona sikupati kabisa. Mtandao kwako nitakuwa ni haupo sawa. Okay, ninafikiri ni wakati ni mzuri tumekuwa pamoja na tumefanya ni uchambuzi wa kile ambacho tumekishuhudia katika dakika 90 za mechi ya leo kati ya Chelsea dhidi ya Fulham. Mchezo ukichezwa katika dimba la Stamford Bridge na ni ulikuwa na wachambuzi wako Aman Mustafa pamoja na Imidiwe Kabuja. Mimi ni Barnabas, jina maarufu ni Mr. Darajani, na tumechambua wote kwa pamoja na kutazama mchezo vizuri kabisa. Mimi ninachoweza kusema kwamba jambo zuri ni kwamba tunaelekea kwenye international break. Ndo jambo ambalo kidogo ni la yani ni sehemu ya kupumulia, kwa sababu hapo Moises Caicedo ni atapata time kubwa sana ni ya kupumzika, lakini pia akina Cole Palmer ni wataweza kujiuguza na kuweza kurejea. Romeo Lavia, majeraha yao ni kama vile ninatupa nafasi ya kupumua kabla ni ya kuanza tena ligi. Tarehe 13 ndiyo tarehe ambayo tutarejea tena ni uwanjani. Tutakuwa na mchezo ni wa ligi kuu mwingine ambao sasa huo ni utakuwa ni zidi ni ya Brentford, ya zidi ya Brentford kama nitakuwa sahihi, ndio tutashuka tena ni uwanjani siku hiyo kuweza kukiputa tena mara baada ya mchezo wa leo. Baada ya hapo tutakuwa tuna game dhidi ya Bayern Munich kwenye UEFA, kisha tutarejea tena kucheza dhidi ya Manchester United au Manyumbu. Hii ndio mechi ambayo ninaisubiri kwa hamu. Baada ya Manyumbu nitakuwa tarehe 20. Kwa hiyo mara baada ya mechi ya leo tutakuwa tuna wiki mbili ni za kupumzika, ili kupisha mechi ni za timu za taifa ambapo wachezaji kadhaa kadhaa watatoka ni kwenda kutumikia timu zao ni za taifa, kisha tutarejea na mchezo dhidi ya Brentford tarehe 13 ya mwezi wa 9. Asante sana, mimi ni Mr. Darajani, karibu sana. Tukutane hapa hapa Darajani 1905, hii ikiwa ni podcast yako ya kwanza ya Chelsea kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Tunapatikana hapa Audiomack, lakini pia tunapatikana na YouTube. Asante sana.